Nimewahi kuota ndoto nyingi katika maisha yangu, lakini nilijua kabisa kuwa usiku ule sikuota. Niliuona ule mtu, nilihisi hewa aliyoipeleka, nilihisi hofu ya ukweli, si ya ndoto. Tangu siku ile, kila kitu kilianza kubadilika pole pole, kama upepo unaoleta mvua kubwa hauji kwa kishindo, lakini unakuja na alama zake. Siku chache baadaye, nilianza kuona tabia tofauti kwa Saida. Asubuhi moja, niliamka nikamkuta akiwa ameketi kitandani, macho yake yakiwa wazi kabisa bila hata kupepesa. Alikuwa kama kwenye ganzi. Nilimtikisa, hakuitika. Nilikuwa tayari kwenda hospitali, lakini kabla sijatoka, alinigeukia kwa ghafla, akaniambia kwa sauti isiyo yake, "Kelvin, usiingilie mambo yasiyo yako." Kisha akazinduka kama hakuwa amesema chochote. Alinichekea. "Mbona unanitazama hivyo?" aliuliza. Niliamua kunyamaza, lakini usiku ule ule ndoto zilikuja tena. Nilijikuta nimesimama mbele ya mlango mkubwa wa mbao wa zamani, ukiwa umejaa alama ambazo sikuzielewa. Mlango huo ulikuwa katikati ya msitu wenye giza nene, lakini kwenye anga kulikuwa na mwezi mwekundu mwekundu kama damu. Niliposogea kuufungua, sauti ya Saida ikasikika nyuma yangu, "Ukifungua hutarudi kuwa yule uliyekuwa." Nilipoamka, miguu yangu ilikuwa michafu kama nilitembea kwenye udongo halisi, lakini sijawahi kutoka kitandani usiku. Kila kitu kilianza kuchanganyikana. Kazini, nilianza kushindwa kufocus. Picha zangu zilianza kuharibika, kama kuna nguvu isiyoonekana inayozichafua. Mara picha inaonekana sawa, lakini baadaye mtu mmoja kwenye picha anaonekana hana uso, au macho yake yanaangalia sehemu tofauti kabisa na alivyokuwa wakati napiga. Mara moja niliamua kutazama picha niliyopiga na Saida, ile ya kwanza tulipopika chakula cha usiku pamoja. Nilishtuka. Katika picha hiyo, uso wa Saida haukuwa wake. Ulikuwa umefunikwa kivuli, na kwenye kona ya picha kulikuwa na mtu yule yule niliyemuona usiku ule akiwa anacheka kwa mbali. Nilifuta picha hiyo haraka, lakini haikufutika. Nilipojaribu tena ikajirudia. Nikaihamisha kwenye flash, lakini flash yote ikawa haina kitu kingine zaidi ya picha ile ile. Nilianza kuchanganyikiwa. Kisha usiku mmoja, jambo lilitokea. Nilikuwa nimetoka job late. Nilifika nyumbani mida ya saa 6 usiku. Mlango ulikuwa wazi. Niliingiwa na hofu. Niliingia ndani, taulo ya Saida ilikuwa sakafuni, damu kidogo ilionekana kwenye kona ya ukuta. Nilijaribu kumuita, hakujibu. Nilipoingia chumbani, nilimkuta, lakini hakuwa peke yake. Alikuwa amesimama mbele ya kioo, mwili wake ukiwa na michoro ya ajabu. Mikono yake ilishikilia kioo kama mtu anayejaribu kuingia ndani yake. Lakini cha kutisha zaidi, kioo kilikuwa kinapumua. Ndiyo, kioo kilikuwa kama ngozi, kikipanuka na kushuka kama mapafu. "Saida!" nilipiga kelele. Aligeuka polepole. Macho yake hayakuwa yale niliyoyazoea. Yalikuwa na duara la kijivu kwenye mboni, na machozi yake yalikuwa meusi. "Kelvin, samahani, nilikupenda sana, lakini sasa wamejua." "Nani wamejua?" "Waliokuwa wamenifunga." Alinigeukia kabisa, akanishika mkono. Baridi yake ilinipenya kama sindano. "Umenifungua mlango ambao haukupaswa kufunguliwa." Alipoishia kusema hivyo, ghafla kioo kilipasuka. Kutoka ndani yake, mkono mrefu mweusi kama kivuli ulinyakua bega lake na kumburuza ndani ya kioo. Sauti ya Saida ikapaza kilio cha maumivu, lakini pia cha huzuni. "Kuwa makini na mwanamke wa pili utakayempenda anaweza kuwa mimi." Halafu akatoweka. Kioo kilirudi kuwa cha kawaida, kimya, kama hakikutumika kuvuta mtu hata sekunde moja kabla. Nilipiga kelele, nililia, nilikaa hapo usiku mzima nikingojea miujiza, lakini hakurudi. Lakini niliamua kumtafuta. Kwa nini aliniambia maneno hayo? Alikuwa nani? Nani walikuwa wamemfunga? Nini maana ya mlango ule kwenye ndoto? Na mbona picha haifutiki?
Ndipo niliamua kuanza uchunguzi wangu. Nikaanza na mwanamke mmoja aliyekuwa jirani, Mama Zena, mwanamke wa miaka ya 60, ambaye kila mtu alimchukulia kama mpayukaji wa mtaa, lakini nilijua ana zaidi ya anavyoonekana. Nilipomwambia jina la Saida alishtuka, akaniambia nisilitaje tena, akafunga mlango. Lakini kabla sijaondoka, alifungua kidogo mlango na kuniambia maneno ambayo yamebadilisha kila kitu. Ulivunja agano la damu. Sasa kila kitu kitaanza kurudi, hata yale yaliyosahaulika.